Muda wa kazi wenyewe asubuhi. Basi sana. Siku hizi kuna wagonjwa wengi, sijui wana dhambi sana, wanachuma dhambi. Ha, mbona damu yangu inaenda mbio? Ile mizimu inaniambia kuna mgonjwa nini, kuna ugeni eti. Ngoja nisikilize. Anakuja eti. Haya, sawa sawa sawa. Nawaamini sana mizimu yangu. Pumbavu sana. Ha, ha. Kaburi sana, kaburi sana, ukae hapa kaburi sana.
Ah, sawa.
Mbona unaonekana umechoka sana? Unaonekana umetembea kwa mguu mbali eti.
Yaani nimetembea sana.
Ah, pole sana.
Asante.
Tena tena pole sana.
Asante.
Unaonekana una matatizo mengi sana wewe. Alafu inaonekana kama sio ulizaliwa njiti wewe, maana wanakuonea sana eti. Basi sana. Hapa umefika. Niambie una shida gani? Elezea shida yako nikusaidie nini?
Sasa mganga,
Eh.
mi nimekuja hapa unisaidie jambo.
Eh.
Nimezunguka, nimetembea huko, nimehangaika sana. Si umenielewa?
Nakuelewa.
Yaani nimetembea kwa waganga tofauti tofauti, yaani wanisaidie jambo langu, lakini imeshindikana. Nikaulizia huko, akaniambia kuna mganga mmoja tu anaweza kukusaidia hilo jambo lako.
Ha.
Sasa nisikilize, yaani ukiweza kunisaidia tatizo nililonalo mimi, ukiweza, yaani na pia lazima nikupe laki hizi 200,000, lakini ukishindwa kunitibia mimi tatizo langu, lazima wewe tena unipe laki hizi 200,000.
Haya. Haya. 200,000.
Maana yake ukishindwa 200,000 ya kwangu na ya kwangu inakuwa 400,000.
Haya.
Tena ile yenyewe ngoja nikuonyeshe, hii hapa. Umeelewa? Hii hapa. Hii ni 200,000. Yaani ukiweza kunitibia hii 200,000 ya kwako, lakini ukishindwa kunitibia tatizo langu unanipa 200,000, zinakuwa 400,000.
Haya. Haya. 400,000.
Maana yake mimi naondoka na 400,000, lakini ukiweza mimi nakupa hii 200,000 yangu.
Haya.
Umenielewa?
Safi, safi.
Tatizo langu ni hili.
Haya.
Sawa? Mimi nikila chakula chochote sisikii ladha. Yaani sisikii kama kuna kitu kinapita. Yaani sisikii kama ni chakula gani kinapita kwenye mdomo wangu.
Ha.
Yaani sijui amenichezea, yaani sisikii chochote.
Ha.
Yaani mdomo wangu umekuwa kama nani? Wanasema ndoo. Maanake maji yakiingia ndoo haiwezi jua. Umeweka unga ndoo haiwezi jua. Yaani ndo kinywa changu sasa. Nataka unisaidie na mimi niwe nakula chakula kama binadamu wenzangu, niwe na enjoy ladha kama binadamu wenzangu. Umeona?
Aha.
Nateseka sana. Kwa ukinisaidia hii 200,000 nakupa wewe.
Haya. Hey.
Sio, umenielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Sawa.
Kwa hiyo umesema hausikii kitu chochote ukila hauelewi unakula nini eti?
Yaani sisikii ladha kabisa.
Kwa hiyo ukila ugali hauelewi, ukila buriani hauelewi.
Ladha mimi kwangu hakuna. Yaani hata nikila nyama sijui kwamba ni nyama.
Ha.
Yaani mpaka mtu aniambie unakula nyama. Kwa sababu yani sisikii, sisikii ladha, sisikii.
Pole sana. Pole sana. Sasa hapa ngoja nikwambie, hapa umefika. Mimi ndo mganga udilino. Mimi nimewatibu wengi, nimetibu hadi viongozi wanaenda wanafanikiwa kwa sababu ndawatibu mimi. Umeona mizimu yangu haijawahi kudanganya kitu. Sasa umeniambia umekuja na 200,000 hapo eti.
Yeah.
Hata usijali, usijali sana. Ili uone mimi ni mganga udilino. Nikishindwa na mimi kukutibia tatizo lako, na mimi nakupa 200,000. Ukiunganisha hapo unapata 400,000, unaenda kutumia na familia yako. Sawa?
Kwanza nimefurahi sana. Kama wewe mganga unataka kubeti na mimi, maana safi sana, safi sana.
Haya. Haya.
Nakubali. Ukishindwa utanipa 200,000 Ukiweza mimi nakupa 200,000.
Haya. Haina shida.
Wewe unakuwa na 400,000, ukishindwa mimi nakuwa na 400,000. Sawa.
Mbafu sana. Tena mbafu. Ngoja niongee na mzimu wangu. Sawa?
Ah.
Aya. Wazee. Aya, amekuja ana tatizo huyu. Munisaidie, munielekeze. Dawa gani anaweza akapona huyu? Chupa namba 16 eti. Safi, safi. Safi. Kijana, tatizo lako wewe limeisha. Filibert!
Naam kiongozi.
Lete dawa namba 16.
Ni amri yako na.
Mbafu sana. Safi, safi, safi sana.
Asante mheshimiwa.
Haya we. Kunywa hii.
Kwa hiyo ndo dawa.
Kunywa hiyo. Unafungulia hapo, unafungua hapo.
Kwa hiyo nikinywa hii dawa nimeshapona.
Acha maneno mengi, we kunywa unapona. Tayari? Biashara imeisha. We.
Kwa unanipa mimi mkojo mganga.
Safi, safi.
Yaani mimi
Umeshapona lete. Pumbavu sana, umeshapona. Kaweke dawa ndani. Karudishe, pumbavu sana.
haya kiongozi. Yaani unathubutu mimi kunipa mkojo, unaniambia ndo dawa. Yaani mimi nikupe 200,000 yangu kwa kuninyesha mkojo wako.
Kijana, nitakugeuza kuku sasa hivi uwe unaliwa mnofu, sawa? Umekuja umesema husikii ladha. Nimekupa dawa, umepata ladha. Pumbavu sana.
Mkojo ni dawa.
Weka hela yangu hapa.
Mkojo ni dawa.
Ladha umesikia au hujasikia? Umesikia au haujasikia? Umeelewa nini? Umeelewa kama ni mkojo? Weka hapo hela. Nitakugeuza punda wewe unabeba mizigo sokoni.
Umesikia? Mimi mwenyewe ni kijana nami ninayejitambua. Usiniletee upumbavu. Yaani unipe mkojo alafu niambie ni dawa, alafu nikupe 200,000 kwa mkojo ulionipa ukojo. Kwa kwako.
Pumbavu sana. Uliniambia mwenyewe usikii ladha, umeshasikia ladha, umeshajua ni mkojo, umeujuaje? Weka hapa. Weka hapo kijana, nitakugeuza punda sasa hivi. Uanze kubeba mizigo sokoni, sawa? Weka hapo. Weka hapo. Pumbavu sana.
Kwa hiyo mimi nimekunywa mkojo wa
Weka hapo, hata maneno mengi ya nini? Wewe maneno mengi kama kwenye kanga. Pumbavu. Umeshapata uponyaji.
Sawa, tutaonana. Sasa tutaonana.
Tutaonana namna gani?
Yaani mimi haiwezekani ninywe mkojo wa mganga, haiwezekani.
Pumbavu sana. Unajifanya baili sana wewe. We, mi mganga original. Pumbavu. Safi sana kijana wangu. Pumbavu sana. Ala. Hapa sasa hivi ni mwendo wa kuishi tu. 200,000 ni nyingi sana.
Oa Janeti, nimekuita hapa nikuelekeze, kuna vipengele nakuelekeza. Unanielewa? Hapa kuna masiku yamepita hapa nyuma hapa kuna vitu nimevifanya hapa msifagiaki kabisa. Unanielewa? Yaani kwamba wewe umetoka huko na mashida shida yako nini, si unajua unajua kwa muone kwamba ile muone unamtega au vipi? Wewe wasatufagiliage hivyo vitu. Unanielewa? Hii namba ile ile namba chafu kabisa. Usikia jadu yani. Watoto wanaelewa jadu hapa mtaani. Namba kubwa 770. Nielewa? Hizo pigo mimi simaindishi ile. Wewe mimi simaindishi hizo pigo. Wewe kama vipi hapa chini hapa msikilizie huyo ndugu wako arudi huko alikoenda.
Mje mtembee nayo huko kwa shemeji yenu usiku wa nane huko mkafanye vitu vyenu huko. Ndio kama utasikia si mchongo wa kula si niwe naambia bwana wewe Jadu mimi sielewi nikamchongo wa kula labda hela hivi na hivi. Mimi nitajua nacheketa vipi. Unajua nielewa? Sio kama mchongo umerudi hapa mara si umepakikanga mara si umepita pita mbele si na manini. Nitaje upige bomba la mbao yani nipate kesi. Mimi nasangalai huko mitaani huko unaambiwa uko na force kweli yani. Man, afu dakika unakuja yani wewe unachukuliaje? Wachukua kama msela anafagilia mapenzi uongo. Oh, mimi sio level hizo, mimi sifagili kabisa yani. Nimekuwa zangu ndumu, nimekuwa zangu sigara, mifegi, mishisha, mipombe nini, si unajua? Nimekaa na wanangu tupiga stop. Kiso kwa mchongo kufagilia wewe, unajikuta nani kwanza? Oh, hiyo nakupa hiyo lishika akilini hiyo. Msela afagili mapenzi hata siku moja. Tunasangalai huko sisi, tunasangalai tunaitwa wizi, vibaka, sio nini huo. Afu mtu uje unaniangalia tu anachukulia hizi hizi tu. Au vipi? Nakuheshimu kwa sababu ya yule alioondoka yule. Ila sivyo wewe. Dakika mbili nyingi yani wewe ningesha kutibua hapa yenyewe nyumbani uko na kachungu. Kwa nini umenichukuliaje yani? Mpaka kufanya vile. Kwamba mimi msela lele mama au vipi? Je? Yeah? Oa, weka akilini. Msela fagili nini? Fagili mapenzi, tunasangalai huko mtaani huko, tunatoa wizi vibaka sio nini. Mtu akiona mtu sehemu kapita tu, oh huyo kibaka sio nini na nini. Oh jadu jadu jadu. Oa. Kwa makini, kwa makini. Hizo mbaliga nitazitoa hizo mbaliga zako hizo. Koja mimi sangalai niende zangu hivi juu. Sijui nielewa. Wewe kama kwa mchongo wa kula niyo tengeneza vya kwako mwenyewe, usinitengenezee. Mimi najua naishi vipi huko mbele huko. Wazi nguo.
Jadu, naomba unisamehe.
Baridi mimi nacheza hivi.
We mganga. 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 Mwangalie, yaani unalala tu. Kwani leo mizimu yako hajakwambia ninakuja?
Bwana we, kuchoka. Mizimu.
Mizimu hajakwambia na wewe nakuja?
Mizimu itakuwa iko bize leo, itakuwa imeenda kutafuta chakula. Mizimu inakuwa muda mwingine iko bize. Iko bize. Inahangaikia msosi.
Kweli Mungu wa ajabu. Yaani unapokoroma ni kama generator.
Kweli? Wewe mimi nilikuwa sikoromi wewe. Nitakugeuza tena leo nitakugeuza farasi.
Utamgeuza nani?
Wanakuwa wanakupanda.
Sasa nisikilize. Juzi umenichukulia hela yangu.
Haya.
Sawa? Yaani nimekuangalia tu. Sasa hela yangu mimi haiendagi kipumbavu. Hela yangu ni ngumu. Mimi brother natafuta pesa kwa hali ngumu. Umeelewa? Napambana kwa hali ngumu ili nipate chochote, alafu wewe kirahisi tu unakuja kuchukua 200,000 yangu. Sasa nisikilize.
Haya.
Nimeenda nimekopa hela nyingine laki hizo 200,000. Sasa nataka hela yangu ile irudi. Yaani mimi hela yangu huwa haiendi kipumbavu, haiendi. Sasa nisikilize, hela yangu lazima irudi kwangu tena.
Sawa, sawa.
Nimekuja na tatizo lingine. Hili ni tatizo ndo konki kuliko yote. Na tatizo lingine.
Hebu nipe hilo. Mimi mganga udini nilikwambia mimi hatari.
Hapa nilipo sikumbuki chochote, kumbukumbu zangu zimepotea. Sasa kama unaweza nirudishie kumbukumbu. Kama unaweza nirudishie kumbukumbu. Kama unaweza unirudishie kumbukumbu. Nikumbuke. Nikumbuke mambo yangu yote. Nikumbuke, nijikumbuke mimi ni nani. Sasa hivi sikumbuki chochote.
Kwa hiyo wewe hapo ugonjwa wako wa kusahau wewe.
Ugonjwa wangu ni wa kusahau. Naona hiyo umeshindwa, naomba 200,000 yangu.
Ah, we ngoja mimi nikwambia mimi mganga hudini no. Kwa hiyo hata ukienda chooni unasahau kilichokupeleka eti.
Yaani saizi hapa ndo nikwambie sasa.
Eh.
Umeona hapa nimekuja?
Eh.
Nimeshasahau nyumbani ni wapi?
Ha.
Yaani nikienda hata mali watu, yani chooni, nasahau nimeenda nini kimenipeleka.
Ha ye ye ye.
Umeelewa?
Ha.
Yaani nikiwa nakula, sawa, nikiwa nimeweka chakula kinywani, nasahau kama nimeze au niteme.
Ha.
Umeelewa?
Kweli unaumwa, kweli wewe ni mgonjwa.
Yaani nikienda kukojoa nasahau kwamba kilichonituma ni kukojoa. Unakuta naanza kudensi, naanza kucheza. Umeelewa? Wakati unaona juzi nimeenda kwa kina Eric.
Ha.
Umeelewa?
Ha.
Mama Eric akaniambia niende kwake, sawa, wana happy birthday. Atanipa nini? Atanipa keki. Nimeenda pale, nimeanza kuomba sumu. Kumbukumbu sina.
Hiyo umesema wana nini? Hiyo happy birthday ni usafiri eti? Ni gari yani
Wewe huwezi elewa. Hapa penyewe nimesahau si ni nini. Mimi naomba 200,000 yangu mimi niondoke.
Ah, ngoja nikutibie, ngoja nikusaidie.
Hilo uliwezi, hilo uliwezi.
We, nakusaidia. Usiongee sana.
Haya, nirudishie kumbukumbu zangu, nirudishie kama naweza.
Haya, hiyo haina shida.
Mbona lazimisha mambo ambayo huyawezi?
Ngoja niongee na wazee tena. Unaongea sana. We utakuwa ni yule fundi yule wa cassette, yule ndio cassette ya zamani.
Naongea sana kama nataka 200,000 yangu. Nataka 200,000 yangu.
Tulia.
Kichwa nileta 200,000 yangu. Siwezi tulia, siwezi tulia. Uniambie nitulie tu la 200,000 yangu umechukua. Kwa hiyo
Usipigie kelele mizimu, wewe subiri utibiwe.
sasa huwezi nirudishie.
Ala. Subiri, umeona nimeshindwa?
Haya nirudishie kumbukumbu za kwa kina Eric nienda kufanya nini?
Nimeshindwa. Haya, subiri niongee na mizimu yangu, sawa?
Nirudishie.
Halo. Mizimu yangu nawasikiliza. Amekuja tena ana ugonjwa mwingine mgonjwa. Aha.
Yaani cha msingi hapo yaambie inirudishie 200,000 yangu mimi. Kwa sababu hamwezi mkanitibia mimi, kumbukumbu hazipo.
Umesikia anapolalamika? Analalamika eti tulikula hela yake ya bure.
Mlikula hela yangu ya bure, mimi nataka 200,000 yangu. Siwezi tafuta hela kwa jasho, nipambane, nihangaike, mtu aje kipumbavu, aje achukue 200,000 yangu kijinga.
Sawa.
Nataka 200,000 yangu. Ili tatizo hamliwezi.
Sawa. Sawa.
Mimi sina kumbukumbu. Hapa penyewe nakumbuka tu 200,000 basi.
Haya. Sawa.
Kumbukumbu zote zimepotea. Nakumbuka tu 200,000. Kwa naomba 200,000 kabla sijakumpoteza kumbukumbu.
Sawa. Halo. Nimeelewa. Haina shida eti. Haya, sawa.
Hata juzi sielewi nilikuja kufanya nini, lakini nachokumbuka ulichukua 200,000 yangu. Je, ulinitapeli? Unanitapeli? Nitakushtaki unajua.
Haya, nimewaelewa wakuu. Sawa. Anaongea sana huyu, ngoja nimewaelewa. Haya. Wameshanielekeza dawa. Wamesema utapona, utakuwa sawa, sawa.
Aya, naponaje wakati sikumbuki chochote zaidi ya za 200,000?
Subiri. Haya, subiri. Uone dawa ambayo inakuponyesha wewe. Sawa.
Yaani mimi nikwambie, kila siku mimi nakuja nipe 200,000 yangu, niweke hela zangu kwenye bahasha nyingine hii.
Mbaya sana.
Ni hii hela.
Umekuja nayo tena nyingine eti?
Hii ni nyingine, nataka ile ili nichanganye mziwe 400,000 nirudi na 400,000 zangu nyumbani. Huwezi nitapeli mimi 200,000.
Haya, sawa. Sawa, subiri.
We naomba hii.
Okay.
Ukiweza kunitibia nakupa hii.
Sawa.
Sasa huwezi
Acha kuongea maneno mengi.
nitibia.
Tulia hapo upewe dawa, sawa?
Kwa hiyo huwezi
Subiri upewe dawa.
ukiweza tu 200,000 nyingine nakupa.
Haya, haina shida.
Lakini kama utashindwa nipe 200,000 yangu ya juzi, alafu unipe na 200,000 ambayo tulikubaliana.
Haya.
Maana yake naomba 400,000 sasa.
Haya.
Nimeongeza. Naomba 400,000 ukishindwa hii hela, naiweka kabisa hapa.
Ha.
Naomba 400,000. Weka hapa.
Umeweka kabisa hapa.
Weka kabisa.
Ngoja mizimu unajua inachangamkaga ikionaga hela hapa. Ngoja ikuchangamkie. Ile. Safi. Nimeielewa. Haya, sasa sikia, dawa yako ipo. Ngoja nimuitie msaidizi wangu. Filibeti!
Naam kiongozi.
Lete tena namba 16.
Wewe.
Nini?
Wewe.
Nini?
Ha. Kwa unanichukua mimi mpumbavu, unataka uninyweshe tena mkojo tena. Yaani mimi nianze tena kunywa mkojo wako.
Haya.
Kwa unajisikia raha sana mimi nianze mimi nilambe kibofu chako cha mkojo, mshenzi wewe. Mpumbavu kweli wewe.
Ni wewe tayari umeshapona.
Mjinga. Nimepona nini?
Hamna maneno mengi. Si tayari umeshakumbuka. Umejuaje kama ni mkojo? Umejuaje? Tayari umekumbuka. Haya. Hela yako sio. Mbaya sana. Mganga hajaribiwi.
Umesikia? Hebu tu.
We.
Umesikia? Ngoja kwanza tuongee tu kama wanaume hapa. Sawa? Tuongee kama wanaume. Umesikia? Mimi hapa nyumbani kule unajua hii hela nimekopa. Sawa?
We, sikiliza.
Nisikie.
Sikiliza.
Hii hela nimekopa.
Mimi sikiliza nikwambie.
Nimekopa sasa wapi?
Sawa, sikiliza. Kinacho kwa mganga waga kirudi, hiyo ya kwanza. Alafu cha pili, mimi mwenzio kuna mtu alikuja alinibishia hapa. Nilimgeuza mende akawa anakufa kifo cha mende. Kwa hiyo usije uko sababu kwa sababu
After shot. Hey, action.
Umesikiliza, acha kunifokea. Umeona hapa? Pesa inayoenda kwa mganga waga irudi. Hiyo la kwanza. Ya pili, kuna mwenzio naye alikujaga hapa alibishabisha, alinipigia kelele, nilimgeuza mende. Kwa hiyo angalia na wewe sije nikakugeuza mende ukawa unakufa kifo cha mende. Sawa? Haya. Changanya mbariga. Mimi nina huruma sana, ukiniona nina huruma. Nina hasira ukiniona nina hasira.
Nisikie.
Takugeuza mende sasa hivi. Wewe unavaa koti zito, ukianguka hivi haurudi tena. Sawa? Ala! We.
Sawa.
Au nikute jini langu Subiriani. Subiriani huwa linapenda wanaume.
Nisikize mganga.
We, Subiriani! Anakupilidi. Anakupilidi Subiriani. Furaha sana.